Karibu mwanamichezo popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tuwe sote tuketi ili tuzungumze ya kimichezo. Huku na kule, mambo yakiwa hadharani, mambo yakiwa yanawaka vizuri, na mwisho wa siku mambo yakawa mazuri kwa upande wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Herve Ntrabi, mkurugenzi wa TNB Sports Agency Management ambayo inamsimamia mshambuliaji wa kikosi cha Marumo Gallants Ranga Chivaviro. Ranga Chivaviro msimu huu amekuwa na kiwango bora katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mkurugenzi wa usimamizi wa wachezaji ambaye Ranga Chivaviro anasimamiwa na management hiyo, Herve Ntrabi, amethibitisha baada ya kuwa na mazungumzo ya uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Mkurugenzi akilithibitisha hilo baada ya kukaa keti na kuzungumza rais wa kikosi hiko Engineer Hersi na kukilia kwamba wapo katika mazungumzo ya kumuuza Ranga Chivaviro. Nikinukuu maelezo akiwa anazungumza, mkurugenzi huyo amethibitisha ni kama ifuatavyo: ni kweli tunaendelea na mazungumzo na Yanga juu ya uhamisho wa Ranga Chivaviro, mchezaji aliyefanya vizuri kwenye michuano ya shirikisho Afrika CAF. Ni wazi hawezi kukubali kubakia ikiwa timu yake imeshuka daraja. Tunaipa kipaumbele timu inayocheza michuano ya CAF. Tumepokea ofa kutoka Yanga na klabu ya Azam na bado hatujafikia makubaliano. Ofa ya Yanga ni nzuri na Rais Hersi Saidi ametupa ofa nzuri na ni fursa kwa Yanga kuja Tanzania, na Engineer Hersi Saidi atakuja hapa siku chache kumaliza makubaliano. Natumai tunaweza kukubaliana kile ambacho kitakachoweza kuzungumza baada ya kumhitaji mchezaji huyo Ranga Chivaviro. Ranga Chivaviro ni miongoni mwa washambuliaji ambao kwa msimu huu wamekuwa bora sana, na ukumbuke kwamba Ranga Chivaviro usiku wa kuamkia hii leo katika klabu hiyo ya Marumo Gallants waliweza kuwa na tuzo za ndani, na Ranga Chivaviro ameweza kupata tuzo hiyo ya mshambuliaji bora ndani ya kikosi cha Marumo Gallants. Ranga Chivaviro ni miongoni mwa washambuliaji waliokuwa bora ndani ya msimu huu. Kombe la shirikisho barani Afrika, Ranga Chivaviro ni miongoni mwa washambuliaji ambao anaongoza magoli 6 huku akifuatiwa na Fiston Kalala Mayele Terminator naye pia akiwa na magoli 6. Ranga Chivaviro anajumuishwa kuja kuongeza nguvu katika kikosi cha Dar es Salaam Young African, ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa bora ndani ya msimu huu. Kwinginepo ni wekundu wa Msimbazi bado wao wakiendelea kusua huku na kule kuonekana kumhitaji kila mchezaji ambao yeye wanamuona kwamba anafaa, huku kocha Robertinho naye pia akiendelea kusaka huku na kule kuangalia mchezaji gani anaweza kumfaa kwenda kuongeza nguvu msimu wa 2023 2024. Mkurugenzi wa kikosi hiko cha Ranga ambaye yeye amethibitisha na kusema kwamba uongozi wa Marumo bado unaendelea kuweka kikao takatifu ili mwisho wa siku waweze kujua Ranga Chivaviro anaenda wapi, huku Azam nao pia wakiendelea kupeleka ofa ndani ya kikosi hiko cha Marumo Gallants ambao wiki chache ambazo baada ya kupromoshwa kutoka kushiriki michuano ya CAF Confederation ambao waliweza kukutana na klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Ukimtazama Ranga Chivaviro unaweza kumtazama na mshambuliaji ambaye aliyekuwa akikipiga klabu ya Chelsea Didier Drogba. Ni uchezaji ambao wao ukiwa unafanana huku na kule, ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wachache kuweza kuwapata katika msimu huu ama kipindi hiki cha washambuliaji wanaofanya vizuri katika bara hili la Afrika. Ranga Chivaviro huku akiwa na magoli 6.
Kombe la shirikisho barani Afrika na kule katika ligi ya kwao PSL, yeye akiwa na mabao 12 akiweza kuwafungia Marumo Gallants. Lakini swali linakuja, Ranga Chivaviro huku akiendelea kushuka daraja katika msimu huu katika kikosi cha timu ya Marumo Gallants, na mkumbuke mchezo wao wa mwisho waliweza kufungwa na Swallows mabao 2-0, na matokeo hayo Marumo Gallants waliweza kupromoshwa na kuachwa katika msimu huu 2023 2024. Marumo Gallants baada ya kushuka daraja, uongozi wa klabu hiyo ya Marumo huenda ikawa wakaika vikao vingi kweli kweli ili mwisho wa siku waweze kuwauza wachezaji wao. Miongoni mwa wachezaji ambao kwa hivi sasa wanaopiganiwa chapuo huenda wasibaki katika timu hiyo ni Ranga Chivaviro ambaye ni mshambuliaji wa kikosi hiko cha Marumo Gallants, huku akijumuishwa ni Anku naye pia akiweza kuondoka katika klabu hiyo. Mwingine anaye tamaniwa na klabu ya hapa Tanzania si wengine ni klabu ya Wekundu Msimbazi, ni wanamhitaji Ngema ambaye huyo naye pia ni mshambuliaji wa kikosi hiko cha Marumo Gallants, huku Washington Ruby ambaye huyu alikuwa ni golikipa wa kikosi hiko cha Marumo Gallants akijumuishwa kwenda kujiunga na klabu ya hapa Tanzania Azam, naye pia wakiweza kutuma ofa ya kuweza kumhitaji Washington Ruby ambaye huyu ni miongoni mwa golikipa ambao waliweza kuisaidia timu hiyo ya Marumo Gallants. Azam kweli wanahitaji ya kuweza kumsajili golikipa huyo ama wanakuja kuongeza nguvu ya kikosi hiko kwa kupitia lango hilo la Azam. Miongoni mwa wachezaji ambao wengi wao wakiwa wanawatamani kwenda kuongeza nguvu katika kikosi mbalimbali hapa Tanzania si wengine ni kikosi cha Simba. Oloja ambaye pia anayekipiga kikosi cha Rivers United naye pia anajumuishwa kwenda kuongeza nguvu katika kikosi hiko cha Simba. Simba wanahitaji mshambuliaji huyo na wanahitaji kiungo mkabaji na wanahitaji defender ama namba 4 ama namba 5 kwenda kusaidiana na Enonga katika msimu 2023 2024. Hii ni Sports Update Shingo TV, mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Ranga Chivaviro ni miongoni mwa washambuliaji ambao wakiwindwa na kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Yanga wao wakiendelea kufanya vizuri msimu huu, na ukumbuke kwamba jana waliweza kupata nafasi ya kusonga mbele katika hatua ya fainali kombe la Azam Sports Federation, ambao kombe hilo Yanga wanaenda kukutana na Azam, mchezo ambao unaenda kutoa taswira kwa kikosi hiko cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Huku kombe la shirikisho barani Afrika tarehe 28 Dar es Salaam Young African wanaingia dimbani kucheza na USM Alger, fainali ya kwanza itakayopigwa hapa Tanzania katika uwanja wa De Stadio Benjamin William Mkapa. Mchezo wa mkondo wa pili utapigwa tarehe 3 ya mwezi wa 6 mwaka 2023 katika jiji la Algeria kule, huo ndo mkondo wa pili. Hii ni Shingo TV na mimi ni Mpekuzi.com, na hapa Ranga Chivaviro huenda akaja kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika kwenda kusaidiana na Clement Mzize, Fiston Kalala Mayele. Yanga itakuwa ya moto kwelikweli.